Na kipindi hiki tumekuwa na mwelekeo wa kupambana na matukio ya ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba kumekuwepo na taarifa za matukio haya ya kubaka na kulawiti katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumejitahidi kuongeza nguvu ya kupambana na matukio haya, na kufuatia nguvu hizo tumepata mafanikio kadhaa katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika operesheni zetu ambazo zinaendelea. Watuhumiwa ambao bado wanatenda matukio hayo tumeweza kuwakamata na kuchukua hatua mbalimbali za kisheria. Kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa tumefanikiwa kukamata washtakiwa 5 wa matukio ya kesi za kulawiti. Mshtakiwa wa kwanza ni mtuhumiwa wa kwanza ni Idi Mwanzi, yeye huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Kauzeni. Huyu alikamatwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa shule ya sekondari Kauzeni. Huyo mwanafunzi alikuwa na miaka 16 na ametenda tukio hili tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 katika kata ya Kauzeni wilaya ya Morogoro. Pia katika hatua nyingine tumeweza kumkamata Bwana Stanley Mbena, yeye ana umri wa miaka 39. Huyu ni mkazi wa Kola A. Huyu ni mfanyakazi wa chuo kikuu cha Jordan. Yeye huyu tumemkamata baada ya kuwa amemlawiti mtoto wake mwenyewe wa kumzaa ambaye ana umri wa miaka 9 na ni mtoto wa kiume. Hii tukio limetokea tarehe 3 mwezi huu mwaka huu 2024 katika eneo la kata ya Kola wilaya ya Morogoro. Lakini pia tumemkamata mwananchi mmoja anaitwa Alex Douglas Chilongola, yeye ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Kigurunyembe na amekamatwa kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12. Huyu ni mwanafunzi katika shule ya msingi Kigurunyembe na tukio hili limetokea tarehe 2 mwezi huu wa 5 mwaka huu katika kata ya Kilakala wilaya ya Morogoro. Lakini pia tumemkamata Tony Justin Muyolele, yeye huyu ni mwanafunzi ana umri wa miaka 17 wa kata ya Ngoheranga ambayo iko wilaya ya Malinyi huko. Huyu tulikamata kwa kosa la kumbaka mwanafunzi mwenzie, yeye alikuwa na umri wa miaka 15. Kwa hiyo wote unaona ni vijana hao watoto wadogo, lakini aliweza kumbaka na tukio limetokea tarehe 3 mwezi huu wa 5 katika wilaya ya Malinyi kama nilivyosema. Huko huko Malinyi tumemkamata mtu mwingine anaitwa Juma Saidi, yeye ana umri wa miaka 23, mkulima, ni mkazi wa kijiji wa kata inaitwa Njiwa. Yeye alikamatwa pia kwa kosa la kumbaka mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ana umri wa miaka 13 na tukio limetokea mwezi wa 4 mwishoni katika wilaya hiyo ya Malinyi. Kwa hiyo jumla watu 5 wamekamatwa na kesi zao ziko baadhi zinaendelea na upelelezi na baadhi wako kwenye hatua za kufikishwa mahakamani baada ya kukamilisha vigezo vya upelelezi. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawataka wazazi na walezi kuendelea kujenga ukaribu wa watoto wao ili kuweza kupata taarifa za viashiria au vitendo vya ukatili wa kijinsia na kwa njia za kuzungumza nao mara kwa mara ili kuwajenga na kuwapa ujasiri wa kujieleza bila kuwa na hofu dhidi ya vitisho wanavyokutana navyo kutoka kwa watu wanaotaka kuwafanyia vitendo vya kikatili. Lakini yote kwa yote, mimi nitoe pongezi kwa askari wangu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro. Haya tunayapata baada ya kuwa mafanikio yale ya kutoa elimu na hivyo watu kuwa wamejenga ujasiri wa kuweza kuyatolea taarifa. Unaweza ukaiona kama yanaongezeka, lakini ukweli ni kwamba ni baada ya kuwa tumetoa elimu sana, kwa hiyo sasa taarifa zinatolewa kwa wingi. Kwa hiyo kazi yetu ni kuyasimamia na kuomba wananchi kufika mahakamani kutoa ushahidi kusudi tuweze kupata mafanikio, na mwisho wa siku tunaamini haya matukio ya ukatili wa kijinsia yatakwenda yataisha. Nashukuru.
Jambo la kwanza liko kwenye masuala ya ndoa. Unajua wenza wanapoachana, hususan baba na mama, watoto wanakuwa wako katika mazingira hatarishi sana. Lakini la pili, kuna jambo la maagano. Wengi huwa wanadanganywa sana na hao waganga, tunasema waganga matapeli, kwamba mtu anaweza akamwambia bwana, wewe nenda kafanye kitendo hiki cha mtoto, nenda labda akamuingilie mwanao, unaweza ukawa eza labda utapata utajiri, au labda kama ni mtumishi unaweza ukapanda cheo. Hivi vitu mara nyingi watu wanadanganywa sana. Kwa hiyo watu wanaingia sana kwenye maagano, yani kumfanyia kitendo kibaya mwanao wa kumzaa kabisa. Hii mara nyingi inasababishwa na hawa watu ambao tunazungumza hawa waganga matapeli. Lakini la tatu, Sidhani, nafikiri labda ni ukatili tu wa mtu, kwa sababu haiwezi kuniingia akilini kwamba mtoto wako ule mzao umfanyie kitendo kama hiki. Kwa hiyo nafikiri jamii sasa hivi kimaadili yaani tunakwenda sehemu mbaya sana. Matukio haya yanatakiwa serikali kwanza, hawa watu wanaopatikana na matukio kama haya, vitu viko wazi, ripoti ya daktari kama imeshazungumza, huyu mtu hamna haja ya kuchukua sijui upelelezi miezi 2 au miezi 3. Serikali inatakiwa itie mkazo sana kwenye adhabu kali, hata kama ni miaka 40 au miaka 50, mtu huyu akafia jela. Sasa unaweza ukakuta hivi vitu watu wanakwenda wanaonga au wanafanya hivi hivi, kesi zinaishia hapo. Unafikiri mtoto kama miaka 5 akishafanywa kitendo kama hiki, ina maana tayari umeshamwathiri.
Naitwa Mwalimu Festo Kayombo. Mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa shule manispaa ya Morogoro Sekondari TAHOSA. Lazima kupitia ngazi ya mkoa, wilaya, mabaraza ya kata na mitaa, lazima viongozi hao ambao wameaminiwa sana na serikali yetu waweze kuunda mabaraza ya kushauriana na wazazi wetu, na kila mmoja awe anaweza kuongea hili jambo kila akiwepo mahala popote. Kama ni kanisani, basi watumishi wa Mungu waweze kuongea na hao watu. Kama ni msikitini, basi waongee juu ya mambo, kwa sababu yamefikia hatua mpaka mzazi anamlawiti mtoto wake aliyemzaa. Hii ni hali mbaya sana. Lakini vile vile tuangalie hawa wageni ambao tunapokea kwenye familia zetu, kwa sababu mambo haya yanaanzia kwenye familia, ndani ya familia.